Tunaenda jambo la 12, iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Katika mambo ambayo ni chanzo na sababu kufutiwa dhambi zetu na makosa yetu ni pale Muislamu anapoamua kumtembelea ndugu yake mgonjwa, ni pale Muislamu anapoamua kumzuru ndugu yake ambaye anaumwa kwa ajili ya kwenda kujulia afya yake ama hali yake. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, yaudu maridan mumsiyan, ambaye ataamua kumtembelea mgonjwa katika wakati wa jioni, illa kharaja ma'ahu 70,000 malakin, isipokuwa wakati ule anatoka na malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamtakia msamaha kwa Allah, hatta yusbiha, mpaka mtu yule anaingiliwa na asubuhi. Wakati wa kipindi cha jioni umetoka unakwenda kumsalimia ama kumtembelea, kumzuru ndugu yako Muislamu ambaye anaumwa, ambaye ni mgonjwa. Wakati unatoka, wakati ule unakwenda kwa mgonjwa yule, unatembea na malaika 70,000. Wakati ule mnatembea, wanakuombea msamaha kwa Allah jalla fi'ula. Jambo hili la kukuombea msamaha kwa Allah linaendelea mpaka kufike asubuhi. Na kila mmoja anafahamu malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba wanayoyafanya, na vile vile malaika hawa wanayatekeleza yale walioamrishwa na Allah jalla fi'ula. Sasa malaika hawa ambao hawana dhambi, hawana chembe la kosa, wakati umeamua kumtembelea ndugu yako Muislamu, 70,000 malaika wale wanakuombea msamaha kwa Allah jalla fi'ula, kipindi kile cha jioni mpaka inafika asubuhi, wanakuombea msamaha kwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, waman atahu musbihan, na yule ambaye atamtembelea mgonjwa huyo kipindi cha asubuhi, kharaja ma'ahu 70,000 malakin, wanatoka pamoja na yeye malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamuombea msamaha mtu huyo, hata yumsia, mpaka ifike wakati wa jioni. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Abu Daud fi sahihihi, utaipata kwa nambari 3098. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5717.